Because if you make more money, you live better, you become of more influence to the society, na pia unasaidia watu wengi. So yeah, money is
Money changes everything. Gari ina change everything. Yani like, as in wewe kukula na kulala, it doesn't change, as in it doesn't change anything.
Umesema hivyo hata nikakumbukaje, unaona tukiwa ile beach yenye tulienda ya mwisho na kina Philip wale wazungu.
Yeah.
So tulikuwa nauliza Philip na ule dem alikuwa anaitwa Kim, namuuliza, "Is money everything?" Mara ya kwanza akasema, "No, money is not everything." Nikamuuliza, "If you don't have the money to come to this trip, will you still be happy?" Akasema zi. So akaniambiaje, hivi ndo alirudi kuexplain: money that keeps you comfortable is good money. As in do inaweza kupeleka vacay, inaweza kubuyia ile moti unadai, eh, hiyo ni good money.
As in you're comfortable, eh.
But the moment you don't have that money that keeps you comfortable, now money becomes a source of your unhappiness, juu una hiyo do inakuweka fiti.
Fucked.
So at any point that you look at it and in any context, lazima you must have some amount of some semblance of money that keeps you comfortable.
Eh, but unajua kuna concept ina go against hiyo nini, as in wealth is having less desires. As in ukitaka kuwa happy, have less desires. Kaa ni trip, kaa una do, chorea, bro.
Hivyo ndo tulisemaje, put everything into context.
Exactly.
Nikikwambia desire is a contract to unhappiness, ama desire ni kusema I have chosen unhappiness, ni kusema until I get this desire fulfilled ndio nitakuwa happy, si ndio?
Utakuwa happy, yeah.
But una have to look into what context am I saying this in. Tuseme bro, vile unasema una do ya vacay, unataka kwenda vacay ya nini?
Unaenda vacay, una force. Unaenda huko unakaa una
Utaenda udinywa huko bana, tuliamba huko Zanzibar ukaa mbaya utavirwa bana.
Wanafirana bana. Hero.
Ah, basi as in, lazima uangalie context. You must put everything into context.